Kuna mwana Simba mwenzenu ambaye naona kama huwa hapewi support na mpaka ameamua kupita njia yake. Yeye anasema hapewi support ya kutosha na wana Simba. Mchome Mapovu.
Sasa yule sio Simba, na ndio maana nimesema hamna Simba chawa, yule sio Simba.
Mchome Mapovu.
Aya, anasafiri na nyuma mwiko kila sehemu, alienda mpaka Malawi tumemuona Yanga anapigwa chuma moja kule, kaweka wifi kichwani na mikono kashika juu. Hasa utasema yule Simba. Yaani Yanga inafungwa yeye anaumia. Hivi mwana Simba Yanga ikifungwa anaumia? Lakini mimi ndo nina sherehe siku hiyo na kulala silali. Umeona kama nalewa naenda kulala baa siku hiyo. Sasa mwana Simba eti Yanga inafungwa unashika mikono kichwani. Wewe kweli Simba? Yule sio Simba, ila anavaa jezi za Simba kwa kujipatia maisha. Lakini sio Simba, na kila mwana Simba anajua yule sio mwenzetu. Na sasa hivi kuna dogo mwenyewe mwingine naye kajitokeza sasa hivi. Anaenda kumfuata, anaanza kufuata nyayo zake. Na nilisema tusipotibu tatizo la huyu, tutazalisha mamluki zaidi ya huyu.
Yaani Mchome kapata walisi.
Kashaanza kupata wengine tayari sasa hivi wanaanza kumfuata kwenye nyayo zake hizo hizo, na watatokea wengi tu. Kama Simba ataendelea kustruggle hivi, watatokea wengi sana. Lakini nakwambia tu kwamba majibu ya hawa machawa ambao wao wanajifanya wanavaa jezi zetu kujifanya wao Simba na kuipiga misumari Simba. Simba ikishaanza kufanya vizuri, hawa wote waoni hawa. Tutawasahau wote hawa. Tutaanza kuwaona wanaenda kuvua vyura kwenye matope huko. Hey, sasa utaiongelea mabaya Simba inashinda. Si ndio unaendelea unaipalilia makaa tu, watu wale biliani la kutosha lililoiva vizuri. Kwa hiyo mimi naona tuendelee tu kupita upepo huo, lakini upepo wao utakata tu. Hauna muda mrefu. Mimi naamini tu. Inawezekana ukakata msimu huu na kuendelea na misimu inayofuata. Tutakuwa tunamshangaa. Sababu akishika kipaza sauti akiongea nani atamfuatilia?
Kwa hiyo Unathibitisha kwamba Mchome Mapovu sio shabiki wa Simba.
Simba inashinda nani atamfuatilia? Sio shabiki wa Simba. Nimekuuliza swali dogo. Simba inaposhinda, sawa? Mwana Yanga anafurahi afurahi? Kuna mwana Yanga Simba ikishinda anachukia? Wewe ushawahi kumuona? Anafurahi mpaka basi. Yaani kama juzi kacheza mpaka kataka kuvunja screen pale alipokuwepo. Sare tu ile. Na TRA umeona jinsi alivyocheza hapa mpaka kataka kuivunja screen. Leo niambie kwamba Ally Kamwe Simba ikifungwa yeye achukie. Basi atakuwa sio Yanga yule, atakuwa mwenzetu. Lakini ukimuona mtu anachukia Simba ikifungwa, yeye anafurahia Simba ikishinda anachukia, huyo sio mwenzetu. Yaani huyo ni adui yetu. Wewe uwezekani Yanga imefungwa tu unashika mikono kichwani. Tena uko nje ya nchi. Umeshika mikono kichwani na wifi umeweka kichwani. Eti unasema yule Simba. Simba anaweza kusafiri na nyuma mwiko kutoka hapa Dar es Salaam mpaka kwenda nchi nyingine. Ushawahi kumuona? Anasafiri. Lakini anasafiri. Kaonekana akishangilia basi la Azam pale Dodoma.
Mchome.
Si yule kaonekana naye yuko kwenye msafara ule anasherehekea. Lakini baada ya kumfunga Pamba kule kaongea maneno gani? Haujamsikia maneno aliongea pale? Huko anajifanya analia kabisa. Sisi tumekuja hapa tumekosa ushindi, tumepata sare. Muona tumeshinda sisi hapa. Goli 3. Hujamsikia? Simba anaweza kuongea maneno kama yale? Yaani anatoa kilio kile cha unafiki. Umeona? Na wale waliokuwa karibu yake ndio hivyo wamemchezea. Kama mimi ndo nakuwa karibu kama pale, nishamuamba makofi. Huwezi kuleta uchulo kama ule. Mimi nakuamba makofi, wewe unataka kutuletea uchulo kwenye timu yetu bwana. Kuna nani amekufa kwenye timu yetu mpaka unatuletea uchulo? Yale maneno ya ajabu. Kwa hiyo naamini binafsi hawa maadui wa Simba watabaki na uadui wao, lakini sisi kama wana Simba tubaki njia moja na tuendelee kusapotiana. Ninachokiamini mimi, mashabiki wangu waliokuwepo ndani ya Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam, naamini wote wananikubali. Ndio maana kila nikikutana nao sehemu tofauti, mimi ni mshabiki wako. Na mimi sikufichi, watu wa Yanga ni asilimia 99.9 wananifuatilia. Nimekuja kugundua hilo jambo juzi tu hapa. Mwana Yanga anakutana na mimi anasema mimi ni shabiki wako kweli kweli. Mwana Yanga, shabiki wako mimi? Mimi nakukanyaga kila siku, nakupa majina ya ajabu kila siku. Mimi nakupa majina Gongo Wazi unaitwa wewe. Bwaga bwaga unaitwa wewe, tapeli wa mjini. Kiamba mkumbe, majina yote nimewapa mimi. Lakini leo hii eti mwana Yanga ananifurahia mimi kwa kunifuatilia. Sasa kwa nini sasa mwana Yanga anasema ananifuatilia mimi muda wote? Kwa sababu anaamini mimi nikifanya jambo tukipanda lazima akaone. Anajua leo katugonga sehemu gani. Ndio maana wanapenda kunifuatilia. Kwa sababu mimi ni sehemu na kusimama kwa ajili ya kuwapasua. Sijawahi kuwasifia Yanga hata siku moja kwenye maisha yangu. Sijawahi kuwasifia kwa sababu sijaona jema walilofanya zaidi ya mipango mipango. Sasa nitasimama na wasifia kwa lipi? Kwa hiyo maana wana Yanga wananifuatilia kwa sababu nawakanyaga sana. Ndio maana ukiingia kwenye comment matusi yamejaa wana Yanga. Kwa vile wanapotukana, mimi ndio naendelea kunipa speed ya kuendelea kuwagonga misumari. Lakini ukimwona mtu unamwambia ukweli huku anacheka, basi hapo dawa haijafika. Mtu anakuchukulia mkeo na mdau wako wa karibu, bwana, hicho unachokifanya sicho. Mdau wako anachekelea. Kesho wewe manake atamchukua mkeo na uko hapo. Maana yake ulichomwambia wewe ni mafuta. Lakini akichukia, maana yake anaona kwamba alichokifanya sio cha kweli, kumbe wewe umegundua. Maana yake anabadilika. Tuhakikishe tunaizungumzia yote Simba na tunataka matokeo mazuri ndani ya Simba. Hakuna anapenda matokeo mabaya ya Simba yake. Hao wote unaosikia wanazungumza, kila mmoja anataka Simba kufanya vizuri.
Ngoja nimalize na hili tuondoke. Tena umezungumza vizuri kwamba mashabiki wote inabidi muwe kitu kimoja. Nimemwona Dr. Mo ni mwenzenu pia, na sisi kama vyombo vya habari manake ni kuwakutanisha pamoja. Dr. Mo analalamika kwamba mnampiga sana mawe na nini na vitu kama hivyo. Wewe umefuatilia hii inatokana nini mpaka Dr. Mo ameamua kutoka hadharani analia na vitu kama hivyo? Na ni jana tu nadhani nimeona anasema imemchosha, sasa ameamua kusema. Sasa na ukiangalia na yeye ni mwana Simba.
Mimi ushauri wangu ni mmoja tu kwake. Unajua, ukishaona kila unachokizungumza watu kwao kinakuwa kama ni pilipili, Au kama ni kule kuna mboga moja si kwetu inaitwa chunga. Wenyewe kwa Kiswahili napenda kuita mchunga. Ile ni chungu sana. Basi jitahidi kupunguza tempo.
Mboga asili yake wapi?
Nadhani asilimia kubwa kwenye ardhi ya Mfinyanzi, nadhani kila mkoa inawezekana ikawa inapatikana. Morogoro inapatikana, na ukiangalia pwani pia kwetu mkoa wa Pwani inapatikana.
Kwenu umekutaja kwenu wapi huko? Mtu wa Pwani. Tuendelee hapo kwa Dr. Mo.
Kwa hiyo naamini ashaona kwamba kuna hivyo vitu. Kama mwanadamu unatakiwa uende kutokana na mazingira au uishi kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Huyu yuko hivi basi nenda nayo hivyo hivyo. Yaani usitake kufosiana naye kuwa tofauti. Kwa hiyo ukishagundua kwamba kuna vitu tofauti, basi atakuwa apunguze sasa yale ukali wa maneno ya kuzungumza ili aendane na hali halisi jinsi ilivyo. Kama akishagundua kuna kitu kama hicho. Mimi ndio ushauri wangu kwake. Kama anahitaji, kwa sababu sasa hivi kila akigusa chochote watu tayari wanakumbusha vitu vya nyuma kabisa ambaye haviendani na havina mashiko, akiwa anavikumbusha kutokana na matukio yake ambayo alishawahi kuyafanya huko nyuma.
Dr. Mo.
Kwa hiyo kama anaendelea kuviona hivyo vitu na mwenyewe kashakiri kuona hivyo vitu, watu wanaendelea kama kumwandama na asilimia kubwa, ushauri wangu abadilike, aendane na watu jinsi wanavyotaka. Kwa sababu hata hii milio unavyoisikia kila mtu saizi huyu anamjibishia mwenzake vibaya. Kipindi cha miaka 4 haya yote huyasikia. Wote tulikuwa tunaimba wimbo mmoja kwa sababu Simba inafanya vizuri. Lakini kwa sababu sasa hivi Simba haifanyi vizuri, na ndio maana unaona kila mmoja saizi anakuwa adui wa mwenzake. Kila mmoja anamuona mwenzake ndio adui wa Simba kutokupata matokeo. Kumbe haiko hivyo. Sisi tutakuwa tuwe kitu kimoja ili tuisaidie timu yetu. Kwa hiyo kama yeye kashaona hiyo milio ambaye tayari namlilia yeye kwake muda wote, abadilike, kwa sababu baada ya mechi yetu na TRA aliongea maneno mengi kwa jaziba Dr.
Dr. Mo.
Mohamed. Ile ni jaziba baada ya kupata matokeo ambayo sio rafiki, sababu tunawania ubingwa.
Ile draw na TRA.
Na sio yeye tu, hata ukimwangalia mke wa Silva, official mke, sijawahi kumsikia akiongea maneno yale, lakini alifikia kuongea maneno magumu kwamba ikiwezekana atamwambia hata engineer wakichukua ubingwa sasa ambebe ampandishe kwenye lile gari la wazi na yeye akasherehekea ubingwa wa Yanga. Sio kwamba anapenda, unajua mpaka unafikia mtu anaongea maneno yale, maumivu yanamuuma. Na ndio maana anafikia kuongea maneno yale. Kwa hiyo unavyoshuka siku anasema huyu mamluki, kumbe hapana, sio mamluki, ila roho inamuuma, inafikia kuzungumza yale maneno sio kwa kupenda, ameongea kwa hasira baada ya yale matokeo siku ile. Na ndio maana unaambiwa siku zote kama una hasira basi usifanye maamuzi wakati una hasira. Tuliza tempo, subiri siku nyingine basi chukua maamuzi. Sasa ukichukua maamuzi hapo hapo, mwisho wa siku mwenyewe akiendelea kuangalia interview yake, haamini kama ndo alizungumza yeye, lakini ndo yeye kazungumza, kwa sababu ndo siku hiyo hata Dr. Mo alizungumza siku hiyo, kaongea maneno mengi makali. Ukiangalia yapo tayachukua kwamba yana pointi, lakini yapo tayachukua kwamba kaongea kwa hasira. Umeona? Kwa hiyo abadilike kwenye kipande hicho, mimi ndio ushauri wangu, abadilike kwenye kipande hicho. Naamini yeye yupo kwa ajili ya kuipambania Simba na sisi wengine wote tupo kwa ajili ya kuipambania Simba. Siamini labda kama anapambania maisha yake binafsi. Mimi ninachokiamini anapambania fly ya Simba. Simba ikishinda, kwa sababu mtu ukiongea unaonekana unapambania ugali.
Kwamba anapambania ugali.
Lakini ninachokiamini sisi wote tunapambania fly ya Simba. Hata kama unapata ugali ndani ya Simba, lakini cha kwanza kwanza ni fly ndani ya Simba. Kama fly hakuna, huo ugali unaupataje?
Swali langu la mwisho Bwana Mnandi, wakati tunaondoka hapa. Kwa hiyo mimi nataka nizungumze na wewe. Wewe si hauna shida na mwana Simba yeyote?
Mimi binafsi sina bifu na mwana Simba yoyote. Ila kama yupo mwana Simba ambaye ana bifu na mimi, hizo ni husuda zake yeye binafsi.
Yaani kama kuna mwana Simba anakutazama sasa hivi, wewe unawafurahia wote.
Mimi ni wana Simba wote nawafurahia na ni mashabiki wangu.
Na hakuna ambaye unamuona chawa.
Mimi kwangu hakuna ambaye namuona chawa. Kama ana uchawa wake yeye binafsi, hiyo ni nje yeye na familia yake, mimi hainihusu. Kwa sababu kila mmoja na maisha yake, tunakutana tu kwenye mpira, tukitoka pale kila mtu anarudi mazingira ya kwake ya maisha. Hakuna ambaye anajua maisha yake anaishi.
Lakini kamoja tu ya mwisho, dakika moja tu ya mwisho. Dakika moja tu ya mwisho. Pinpin Musa Kamara anatajwa kwamba hatakuwepo msimu ujao. Maana lisemwalo lipo kama alipo linakuja na hatuwezi kupuuza kwa sababu vinaandikwa hivyo na vinazungumzwa. Kwako itakuwa ni sahihi kuona Jibril Kasari anabaki, Pinpin Musa Kamara ameondolewa?
Kwanza mpaka sasa hivi mimi naamini kwamba Pinpin Kamara ni mchezaji wa klabu ya Simba na yupo ndani ya viunga vya klabu ya Simba, lakini haitumikii klabu zaidi ya mazoezi na mambo mengine, na mshahara anapata kama kawaida ndani ya Simba, pamoja kaondolewa kwenye listi ya usajili kwa sababu ya idadi ya wachezaji wengi wa kigeni. Lakini ninachokiamini mimi, Jibril Kasali ndio amechukua position yake, saizi anaitumikia klabu ya Simba, ndio huyo ambaye tuko naye kwa sasa. Kwa hiyo ikitokea msimu umeisha, Spider Kamara hatuko naye, sawa? Kama huyu hajaperform alafu yule hatuko naye, tutaumia kama wana Simba. Lakini akiendelea kuperform mpaka mwisho wa msimu, mimi sitoweza kuumia kwa sababu kwenye position yake alikuwepo nani huyu kutoka Morocco, Yakub nani, Ayubu Lakred alikuwepo kwenye ile position wakati yeye amepata injury. Pinpin Kamara amekuja amepata nafasi, ameperform vizuri. Yule alivyoachwa sisi hatukulalamika kwa sababu tayari kuna goalkeeper tayari ameshachukua ile position na amefanya kazi vizuri. Kwa hiyo naamini Jibril Kasali akifanya kazi vizuri mpaka mwisho wa msimu, Pinpin Kamara akipewa mkono wa kwaheri, sitoumia kwa sababu tayari na goalkeeper mwingine. Nitamtakia kila la heri katika maisha yake mapya. Mimi niko hivyo, yani mimi binafsi goalkeeper wangu yoyote kwangu ni bora. Huyu Pinpin Kamara alikuwa ni bora ndani ya Simba na naamini bado ana uwezo bora, lakini sasa hivi kuna mtu mwingine ambaye kachukua nafasi yake na ndo anaipambania ndani, anaipambania klabu ya Simba mpaka sasa.
Jibril
Na mimi kwangu Huyu Jibril Kasali kweli ana mapungufu madogo, sio makubwa, ana mapungufu madogo kwa sababu toka ameingia ndani ya Simba, ukiangalia kwenye NBC Premier League katika michezo yote aliyodakia Simba, ameruhusu magoli mawili tu. Kuliko baki kote anachukua clean sheet, lakini ukimwangalia karuhusu goli la tatu kwenye CRDB alilofungwa juzi dhidi ya Dodoma. Na goli lile siwezi kumlaumu golikipa kama wengi wanavyolaumu. Goli lile mimi namsifia mpigaji. Lile goli tulaumu mabeki walishindwa kuwa makini, jamaa akachukua mali akatulia akakevu. Alivyokevu imezunguka, imeenda imegonga nguzo imeingia. Kipa yoyote duniani anafungwa. Huyo De Gea anafungwa. Kipa gani ambaye afungwa? Lile goli. Yoyote anafungwa duniani. Ila kwa sababu sisi tushakaa tunafikiria kupata matokeo tu, ndio tunaenda kumlaumu golikipa kwa nini karuhusu lile goli. Mbona wao golikipa wao kipindi kimoja karuhusu magoli matatu? Na ndio yule yule kila muda alikuwa analala anajifanya kaumia. Hakuruhusu goli tatu ndani ya kipindi kimoja. Kwa hiyo unapata tumwambie golikipa wao alikuwa mbovu. Tuwasifie wapigaji, tulaumu kwamba ukuta wao ulishindwa kumaki vizuri, wachezaji wa Simba wakaenda wakascore. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo hauwezi kucheza mpira bila kufanya makosa. Ukifanya makosa ndipo utakapofungwa, lakini usipofanya makosa huwezi kufungwa. Kwa hiyo
Lakini moja tu Pimpin Kamara, Jibril Kasali unaondokana naye.
kwenye nini?
Magolikipa.
Yaani kuondokana nani huyu mpaka amalize msimu, kwa sababu ukimzungumzia Pinpin Kamara na Jibril Kasali, Jibril Kasali kaingia dirisha dogo. Pinpin Kamara kashatumikia Simba msimu mzima.
Lakini hata yeye Kamara alijizolea maarufu kwenye mechi za mwanzo tu.
Hata kama huyu Jibril Kasali mimi kwangu bado ni golikipa mzuri, pamoja ana baadhi ya mapungufu madogo madogo mezani anaendelea kurekebishika. Na haya mapungufu ambayo watu tunayaona kwake kwa sababu ya zile back pass ndio zinamfanya kwamba Jibril Kasali muone kwamba ana maendelezo ya matukio madogo madogo ya kufanya mistake. Back pass siku zote zinamuondolea golikipa kuwa na confidence. Kila muda anarudisha mipira nyuma, unategemea nini kama mabeki wako wanarudisha mpira nyuma? Kwa hiyo hii ni sehemu ya mwalimu kumkumbusha mwalimu aambie wachezaji wetu waache kupiga back pass. Tuchukue mali tusonge mbele. Tukiona yeye mwenyewe binafsi anacheza mpira kizembe ndio hapo tutamlaumu, lakini back pass mimi siwezi kumlaumu golikipa. Ile ni matukio ya kawaida kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi kwangu ni golikipa bora, lakini Kamara ni golikipa bora zaidi ya Jibril Kasali kwa sababu kashamaliza msimu mzima. Na huyu nitamuimba baada ya msimu kutamatika, pamoja kaja dirisha dogo, nitampa credit zake. Lakini kwa sasa nampa asilimia 30, lakini kipindi Kamara nilimpa asilimia 99.9 kwa sababu kamaliza msimu. Na tumecheza mpaka finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo kila kitu lazima ukipe heshima yake. Kamara ni bora, lakini Kasali kwa sasa hivi ni bora ndani ya Simba kwa sababu mpaka sasa kwenye NBC Premier League ameruhusu magoli mawili toka ameingia kwenye dirisha dogo. Kwa nini kwangu asiwe golikipa bora? Ila kwa wao wanaozungumza wanazungumza kishabiki, lakini nazungumza kifootball zaidi. Asante sana.